Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastoli katika 1 na 2 na 3 bwana. Leo hii tunazungumzia yule mchezaji bora kabisa hapa Tanzania ambaye zamani alikuwepo anakiputa ama mpira pale katika klabu ile ya Yanga. Jana bwana, baada ya Yanga kutoka bwana kwa ushindi na kutangazwa pale ni mabingwa, baada ya pale bwana, watu walikuwepo wanavalishana kama medali hivi. Sasa wadau wa chini ama watu wale stesheni zingine za udaku hivi zikawa zinasema mbona mpaka sasa hivi Feisal Toto hajazungumza kitu chochote, na watu wengi wakabaki kujiuliza kwa nini mpaka hivi ninavyokuambia leo hii Feisal hajazungumza kitu chochote, lakini watu kama watu bwana huaga hawana mengine ya kusema ama huaga hawakosi ya kusema, na ndipo pale waliposema huenda Feisal bwana ameumizwa na kitu cha kama hivyo Yanga kuchukua ubingwa katika ile timu yake ambaye yeye aliyohamia. Lakini mimi kama mimi nasema kunyamaza kimya vile vile pia ni jibu vile vile. Na mimi kama mimi nampongeza sana Feisal Toto kwa kunyamaza kimya kwake. Huenda kama angetoa neno ama angetamka neno, basi kuna watu wengine wangeyabadilisha yale maneno na kufanya kama faida kwao. Lakini watu waliodai kwamba Feisal Toto bwana haumizwa sana na Yanga kuchukua makombe yote matatu, huenda alikuwa anatarajia labda wakose makombe hayo na yeye angeonekana ana umuhimu katika klabu ile ya Yanga. Lakini bwana, wadau bwana, saluti sana, nimewapigia saluti wadau wa Tanzania ama wadau wa mpira wa Tanzania, huwaga wakosi ya kusema Feisal Toto bwana haumia moyoni baada Yanga kuchukua taji lile ama kombe lile la Azam bwana. Saluti sana kwako wewe ambaye ulikuwa unanisikiliza, na mimi mchizi wako wa karibu.